Kaskazini wamelalamikia kutengwa kwenye zoezi la kuwasajili makurutu wa KDF, wakisema kwamba zoezi la hivi karibuni halikufanyika katika eneo hilo ambalo wengi wangefika. Vijana wengi wa eneo hilo walilazimika kusafiri hadi eneo la Thagishu, wadi ya Tharaka, ambapo ni kijana mmoja tu alisajiliwa. Wanadai kwamba hawakupata haki kwenye shughuli nzima.
Our question is, why was Mumoni sub-county not shortlisted on the ongoing process of recruiting our Kenya Defence Forces officers? It's a big thing because we youth, so you can't understand. So it's our request, our plea to the national government. Please, please, let's work on this. Mumoni sub-county hatujakuwa na recruitment yetu tafadhali.
Serikali na uongozi wa KDF haukuchukulia na haukutilia maanani kubadili msimamo waliochukua kwamba watu wa Mumoni wataunganishwa pamoja na Thagishu na kwamba watu wa Mumoni wataelekea sehemu za Thagishu. Sisi tunaona kwamba tulibaguliwa, na ninatoa mwito kwa anayesimamia mambo ya KDF ambaye ni Mheshimiwa Duale kujua kwamba na kufahamu kwamba sisi hatukupata haki yetu. Hatukupata haki yetu kwa sababu watoto wetu walipoenda kule sehemu za Thagishu.